Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Omar Issa Kombo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa naomba swali langu namba 133 lijibiwe na serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, ununuzi wa meli 8 za uvuvi kama ilivyoelekezwa kwenye ilani ya uchaguzi wa CCM ya mwaka 2020 ibara ya 43B unaendelea kupitia shirika la uvuvi Tanzania, yani TAFICO. Meli 4 za kampuni ya uvuvi Zanzibar ZAFICO, meli 4. Aidha, kati ya meli 4 za TAFICO, shirika limeanza na ununuzi wa meli 2 za awali za uvuvi wa bahari kuu kutumia mishipi, yani long line fishing vessel. Meli hizi zitanunuliwa na serikali kupitia programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi AFDP kwa mkopo wenye masharti nafuu kutoka mfuko wa kimataifa wa kuendeleza kilimo, yani IFAD. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa meli 2 za awali, hatua iliyofikiwa hadi sasa ni kama ifuatavyo. 1, kukamilika kwa msawazo, yani specification za meli 2 zenye urefu wa mita 39.9. 2, kukamilika kwa tathmini ya athari za mazingira na kijamii za uvuvi wa bahari kuu. 3, kukamilika kwa upembuzi yakinifu wa awali, yani pre-feasibility study, na upembuzi yakinifu kamili, yani full feasibility study wa ununuzi wa uendeshaji wa meli. Na 4, kwa sasa maandalizi ya nyaraka kwa ajili ya kutangaza zabuni yanaendelea. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kombo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze serikali kwa majibu, lakini naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa ilani imeelekeza kwamba ununuzi wa meli hizi ni kwa kuzingatia pande mbili za muungano, na Mheshimiwa Waziri amesema kwamba kuna mchakato wa ununuzi wa meli mbili. Je, Zanzibar inakwenda kunufaika vipi kutokana na ununuzi wa meli hizo mbili za awali? Swali la pili, je, kuna ushirikiano gani kati ya ZAFICO na TAFICO katika ununuzi wa meli hizo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nianze na hili la kwanza kwamba Mheshimiwa mbunge anataka kujua Zanzibar inanufaika vipi. Meli ziko 8 kama nilivyosema katika jibu la msingi, na meli hizi 8 zimegawanywa katika pande zote mbili. Bara meli 4, lakini pia Zanzibar meli 4. Na kama nilivyosema katika kupitia TAFICO kwamba tayari meli 2 zabuni zimeshatangazwa, na kwa bahati nzuri sana kule Zanzibar tayari wao walishafika mbali zaidi kwenye mchakato wa manunuzi ya meli hizi. Kwa hiyo kupitia taratibu za kimanunuzi Zanzibar wao wanaendelea na utaratibu wao, na kwa sababu tulishazigawana meli hizi, na huku bara nao pia wanaendelea na utaratibu wao. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba meli hizi zitakaponunuliwa pande zote mbili zitanufaika na manunuzi ya meli hizi na kila kitu kitakwenda sawa sawa. Lakini kuhusiana na uhusiano kati ya ZAFICO na TAFICO, mashirika haya ni mashirika ya umma, wanashirikiana katika kubadilishana utaalamu, kufanya utafiti na mambo mengine, lakini kazi kwa maana ya kazi hizi za uvuvi na shughuli zote zinazohusiana na masuala ya uvuvi, mashirikiano ya mashirika haya ni makubwa na wanashirikiana kwa karibu sana. Asante Mheshimiwa Spika.